Takiwa mnitoe kwa hiyo vita ili watu wote wafurahie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Na ninamshukuru Mungu kuniwezesha kusimama mbele zenu.
I thank the Lord to make me to be able to stand before you.
Nilipokuwa namuomba Mungu jana ili nisimame mahali hapa, Mungu amenipa mjumbe ambayo unaweza kukusaidia.
When I was praying God yesterday, so as to stand before you, God gave me a message which it can help you.
Na sina mjumbe ya kukupendeza.
I don't have message to please you.
Sina mjumbe ya kukupendeza.
I don't have a message to please you.
Niko na dawa ya kukutibu.
I have a medicine to cure
Amen.
Kwa sababu dawa yote, sindano yote inaumaka.
diseases. Because every medicine, every injection is
Amen.
Lakini faida upokee uponyaji.
painful, but the benefit you to receive healing.
Amen.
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 Nikizidi kukupendeza, nitaulizwa na Mungu.
When I continue to please you, I'll be asked by the
Amen.
Kwa sababu Mungu aliponiita, aliponichagua, kuna mjumbe amenipa.
Lord. Because God, when He called me, when He chose me, there is a message He has given to me.
Amen.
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 Kwa hiyo munielewe na munikubali.
You need to understand me and accept me.
Amen.
Ninataka nikupe vitu tano
I want to give you 5 things or 6, then I enter in the scriptures, which shows that this person has been called by the Lord.
ama sita kisha niingie kwa miandiko ambavyo vinavyoonyesha ya kwamba huyu mtu ameitwa na Mungu, kwa sababu kuna aina ya watu hawajaita na Mungu, ni kwa sababu ya maisha wamekubali kuingia katika hii ofisi, kwa sababu wao wanatafuta sifa, wanatafuta vitu, wanatafuta utukufu.
Because there are types of people they have never been called by the Lord. Because of life, they have accepted to enter in this office. Because they are looking for praises, they are looking for things, they are looking for glory.
Lakini yule ambaye ameitwa na Mungu, heri watu wengi wamchukie.
But the one who has been called by the Lord, it's better many people to hate that person.
Amen.
Amen.
Kama umeitwa na Mungu, kubali uchukiwe na watu, kubali usaulika na watu, kubali uachwe na watu.
If you have been called by the Lord, accept to be hated by people. Accept to be forgotten by people. Accept to be left by people who call you is the one be together with you.
Aliyokuita ndiye atakuwa pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza, inatakiwa uitwe na Mungu.
First thing, you are supposed to be called by the Lord.
Anaoitwa na Mungu na Mungu yuko pamoja na yeye.
Whoever has been called by the Lord, and God is together with him, and don't accept praises by everyone.
Na usikubali usifiwe na watu wote. Kubali pia wengine wakukataa,
Accept also others to
Amen.
wengine wakupinge, wengine wakupiga mvita,
reject you, others to oppose you, others to
Amen.
ili watambue kwamba Mungu amekuita ama umejiita.
battle you, so as to recognize God has called you or you have called yourself.
Amen.
Ya pili, anaoitwa na Mungu naye pia anamuita na Mungu anamusikia.
Second thing, whoever has been called by the Lord, he also, he calls him, and God hears that person.
Amen.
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 Mungu ndiye amekuita, amekuingiza katika ufalme wake, na wewe pia unapomuita yeye anasikia hitaji lako.
God has the one has called you, has taken you to his kingdom. And when you call upon him, he hears you, the need of your heart.
Kwa hiyo atazidi kuwa pamoja na wewe, atazidi kukusikia.
He will continue to be together with you. He will continue to hear you.
Hakutakuwa vizuizi, hakutakuwa vikwazo.
There will never be hindrance. There will never be discouragement.
Amen.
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 Ya tatu, inatakiwa connection ya Roho Mtakatifu.
Third thing, You need to be, You need to be connected with the Holy Spirit.
Hawezi kuitwa na Mungu, hawezi kumuita Mungu ijapo hakuna nguvu za Roho Mtakatifu.
You cannot be called by the Lord. You cannot call the Lord if you don't have the power of the Holy Spirit.
Mitume walipochaguliwa na Yesu, walikuwa wanatembea na Yesu, walikuwa wanatembea na Yesu.
When they were chosen by Jesus, they were walking with him. They were walking with him.
Yesu anafanya miujiza, lakini wakati hawakukuwa na Roho Mtakatifu, ilikuwa ngumu wamuite na awasikii.
Jesus was performing miracles, but the moment they never had the Holy Spirit, it was so hard for them to call him and he to hear.
Walipojaa na Roho Mtakatifu, ndipo maombi yao, ndipo mahitaji Mungu alisikia na alijionyesha ya kwamba Yesu yu pamoja na wao.
When they were filled with the Holy Spirit, when their prayer, their needs, God heard and he showed himself that Jesus
Amen.
Wako tofauti.
They were different.
Yoyote Mungu anaita, yoyote Mungu anachagua, popote anapofika akimuita, inatakiwa manifestation ya Roho Mtakatifu
Anyone God calls, anyone God chooses, wherever they reach, when he calls him, supposed to be
Amen.
ya kuwa ndani mwake, ya kuwa ndani mwake, ya kuwa ndani mwake.
Amen. Amen. Amen.
Ya nne, inatakiwa kukiri.
The fourth thing, You're supposed to confess.
Ya nne inatakiwa kumtafuta Yesu kuliko kutafuta imani.
You're supposed to seek the Lord. Of seeking faith, we need to seek Who gives out faith.
Tutafute Yesu anopeana imani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu wana imani kwa uchao, wana imani kwa watu,
There are people, they have faith through wizards. They have faith
Amen.
wana imani vile walivyo, lakini hawaamini Yesu.
They have faith the way they are. But don't believe in Jesus.
Kabla wewe kuamini, tafuta Yesu,
Before you believe,
Amen.
amini Yesu, kubali Yesu, ndipo imani yako
Amen. Amen.
That's where your faith
itakuwa na jibu, ndipo imani yako
Amen.
That's where your faith power.
itakuwa na nguvu.
Amen.
Nipe amen vizuri.
Amen.
Hata waizi wana imani,
Even if thieves have faith,
hata waganga wana imani,
Amen.
doctors have faith,
hata wamalaya wana imani.
Amen.
Prostitutes have faith.
Wengine wako hapa kanisani
There are others in church.
wana imani.
They have faith.
Halo, Alo,
Amen.
Hello.
alo, Lakini tafuta Yesu, tafuta Yesu.
Hello. But seek Jesus.
Amen.
Ukikuwa na yeye utaamini,
When you have
Amen.
kwa sababu miandiko inasema yote anaomwamini hatapotea kamwe, hatapotea kamwe,
Because the scripture says, anyone who believes in him will never perish.
Amen.
hatapungukiwa na chochote.
Never perish. Amen.
Ya tano, inatakiwa toba inokuwa kiroho, si toba ya mwili.
The fifth thing, you're supposed to repent. That is spiritual. Not a repentance, carnal repentance.
Kuna watu wanakiri lakini hawaamini ya kwamba wamesamewa.
There are people who confess, but they don't believe that they have been forgiven.
Na kama uko kiroho, ukishafumbua kinywa chako kukiri makosa yako, direct mbingu inakukubali.
If you're spiritually, when you open your tongue to confess your mistakes, heaven will accept That's why many people, when you're in, you confess your pastor.
Ndio kwa maana watu wengi ulipokuwa Kitale ulikiri kwa pasta, ulipokuja Lokochojo ulikiri kwa pasta ile kosa moja moja.
When you came here, you confess again. The same mistake.
Ulipoenda Nairobi ulikiri, na ulipokuja hapa umekiri.
When you enter, you confess again. When you came here, you have been confessing.
Ni kumaanisha kwamba haujiamini kiroho ya kwamba kukiri niliyokiri iliisha hivyo.
It means that you don't believe spiritually that the confession I made has ended like that.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna wingi wanakiri hawaachi.
There are many people who confess, they don't forsake.
Kinachosababisha unapokiri na Mungu akusamehe ni wakati unaacha.
Whatever causes, when you confess and God to forgive you, It's the moment you forsake Whoever forsakes not by his power, it's God who makes you to be able.
Anoacha si kwa nguvu zake, ni Mungu ndiye anakuwezesha.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Ya sita ni ya mwisho, inatakiwa kuwa na neno la Mungu ambayo litajaza neema, promise ya Mungu itimilike kwa maisha yako.
The sixth one, the last one, you are supposed to have God's word. Will fill grace, promises of God to be accomplished in your life. Amen.
Ukikuwa na neno, ahadi ya Mungu itatimilika kwa maisha yako,
When you have the word, the promises of God
Amen.
kwa sababu aliyonena ni Mungu.
Because who spoke is God.
Amen.
Alinena juu ya Adamu na Hawa, nimewaumba kwa mfano wangu, nimewabariki.
He spoke about Adam and Eve. I've created you in my likeness. I blessed you.
Adamu na Hawa walikuwa wabarikiwa,
Adam and Eve were blessed.
Amen.
Amen.
na baraka zilizokuwa juu ya maisha yao zilionekana hadi leo, kwa sababu alisema endeni mkazaa mkajaze.
And the blessing was above their was seen until today. Because he said, Go and multiply and fill the earth.
Hiyo ni baraka kabisa
That is blessing
Amen.
ambayo imetoka kwake Mungu kwa walio wake.
which has come from God himself, to those who are his.
Amini ya kwamba hata kama hauna chochote, lakini Mungu ameshanena juu yako
Just believe that if you have nothing, but God has
Amen.
ya kwamba wewe ni mubarikiwa.
Amen.
Usifate vitu, lakini fuata neno, na ile hadi ya Mungu inatimilika kwa maisha yako
Don't follow things, but follow the word. The promise of God
Amen.
wakati inapotimilika.
The moment the right time comes.
Amen.
Nipe amen.
Say
Amen.
Nipe amen.
Say
Amen.
Ambie jirani wako, mimi ni mubarikiwa.
Tell your neighbor, I'm blessed.
Mimi ni mbarikiwa.
Mwambie tena na ujasiri, mimi ni mubarikiwa.
Tell your neighbor with boldness, I'm blessed.
Mimi ni mbarikiwa.
Leo unaweza kuwa nothing, hauna chochote.
Today, you can't be. You have nothing. You have nothing.
Ndipo watu wengi wamepoteza baraka zao.
That's when many people, they have lost their blessing.
Amen.
Anaangalia kila aliko leo.
They look upon what they are today.
Ndio kwa maana leo wengine ni wagonjwa kwa sababu alipuuza ya kwamba mimi ni mubarikiwa.
That's why today others are sick because they ignored that I'm blessed.
Amen.
Ndio kwa maana leo waliingia kwa manyumba ya waganga kwa sababu vitukio na hali ya maisha hawakuamini ya kwamba siku moja Mungu atabadilisha.
That's why today They entered the house of witch doctors because incidents and the condition of life, they never believed one day God will change.
Amen.
Hakuna mtu aliyozaliwa na vitu,
No one was born with
Amen.
lakini wote Mungu alikuwa ameshabariki.
But all God was
Amen.
Kinachobaki Mungu akuunganishe na mtu ambaye anokuwa na kifunguo
Whatever remains, God connect you with somebody who has the
Amen.
ya baraka zako.
Amen.
Baada ya ibada hii, Mungu wangu anakupatanisha na watu ambaye
After this service, my God connecting you with people
Amen.
neno la Mungu linatimilika juu ya maisha yako, ili ahadi ya Mungu
The word of God
Amen.
ionekane.
Amen.
Amen.
Ambie jirani wako, sisi ni wabarikiwa.
Tell your neighbor, we are blessed.
Sisi ni wabarikiwa.
Mubarikiwa popote anapofika, hata maisha inakuwa ngumu, kuna chombo Mungu atatumia kwa ajili yake.
Blessed. Wherever he reaches, even if life is so hard, there is a vessel God will use because of them.
Aha. Mubarikiwa kama Mungu ameshambariki, popote anapofika kuna chombo Mungu atatumia ili neno lake litimilike.
A blessed, if God has blessed him, wherever he reaches, there is a vessel God will use so as the word of God to be accomplished.
Amen.
Haijalishi ya kwamba uko wapi, Haijalishi kwamba hujasoma, haijalishi kwamba wewe ni mfupi, haijalishi kwamba si kabila yako, haijalishi kwamba hauna mavazi, haijalishi kwamba hauna chakula, haijalishi kwamba wewe ni kipofu, haijalishi kwamba wewe ni mlemavu.
It doesn't matter Where you are. Doesn't matter that you are not learned. Doesn't matter that you are short. Doesn't matter that not your tribe. It doesn't matter that you don't have clothes. It doesn't matter that you don't have food. Doesn't matter that you are blind. Doesn't matter that you are crippled.
Kama Mungu ameshakubariki, kuna mtu ambaye akikuona moyo wake umekosa amani,
If God has blessed you, there is somebody who, when he sees you, his heart will be disturbed.
Amen.
moyo wake umekosa amani,
His heart will be disturbed.
Amen.
moyo wake utakupenda,
His heart will love you.
Amen.
moyo wake utakupenda,
His heart will love you.
Amen.
ili neno la Mungu litimilike.
So the word of God be accomplished.
Amen.
Kabla kupendwa, kuna watu wa chuki, inatakiwa uinuke.
Before being loved, there are people who hate you. They are supposed to raise against you.
Amen.
Hello, hawezi kupendwa
Amen.
You cannot be loved if you have not been
ijapo haujakataliwa.
Amen.
Hata Yesu alikataliwa,
rejected. Even Jesus was rejected.
Amen.
hata Yesu alikataliwa,
Jesus was rejected.
Amen.
hata Yesu alikataliwa,
Jesus was rejected.
Amen.
lakini vile alivyokuwa mtiifu kwa Baba, alimtuma ya kwamba enda utafute kondoo iliyopotea.
But the way he was obedient to his father, he sent him that go and look for the lost sheep.
Ule kondoo aliyopotea ni wewe,
The lost sheep is you.
Amen.
ule kondoo aliyopotea ni wewe,
The lost sheep is
Amen.
ule kondoo aliyopotea ni wewe.
you. The lost sheep is you.
Amen.
Alikutafuta na wengine walimkataa.
He looked for you and others rejected him.
Amen.
Halo.
Hello.
Amen.
Kwa hiyo hata wewe ukikataliwa, usilielie, usilielie.
Even if you are rejected, don't cry. Don't cry.
Amen.
Wanaokukataa Mungu anapenda
Those who reject you, God likes it.
Amen.
ili atayarishe mtu mmoja
So as to prepare one person
Amen.
kwa ajili ya maisha yako.
because of your
Amen.
Na Mungu kwa njia hii anatumia na moyo.
life. And God, in this way, He uses, He works with the heart.
Amen.
Halo.
Amen.
Amen.
Mtu hawezi kukupenda bure, moyo.
Somebody cannot love you in vain. Through the heart.
Amen.
Mtu hawezi kukuchukia bure, ni moyo.
Somebody cannot hate you in vain.
Amen.
Through the heart.
Halo.
Hello.
Amen.
Acha ni naongelee mahali pale. Msomi atusomee kitabu cha Yeremia 17 9 hadi 10.
We are reading the book of Jeremiah 17, verse 9 to 10.
Simama kwa miguu tuheshimu neno la Mungu. Yeremia 17 9 hadi 10.
Jeremiah 17, 9 to 10.
Kitabu ni cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9 hadi 10. Maandiko yanasema ya kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha.
Una ugonjwa wa kuficha.
Nani awezaye kuujua?
Ni nani anaweza kujua?
You can know the heart.
Mimi Bwana nauchunguza moyo
Mimi Mungu. Mungu uchunguza moyo.
The Lord examines the heart.
na vijaribu viuno.
Hapo pana kitu cha pili ambacho Mungu anaenda kujaribu.
The second thing, which God
Viuno.
Anaenda kujaribu nini? Viuno.
Our loins.
Mungu uchunguza moyo, ujaribu viuno.
God examines the heart. He tries the loins.
Kwa nini viuno?
Why the loins?
Ndio nitagusia.
I'll touch upon it.
Ya tatu, endelea.
Hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Hapo ndipo panapokuwa baraka kwa kila mtu kulingana njia yake.
That's why blessings to everyone according to his ways.
Amen.
Halo?
Hello.
Yes.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Chukua nafasi yako. Ninataka nisungumuzie maneno matatu leo, sitakuwa mrefu kwa sababu watu wengi watabarikiwa.
I want to speak about three things because many people will be blessed.
Ninaongelea maneno matatu.
I'm speaking about three things.
Ya kwanza, moyo ambayo ina siri.
First thing, the heart, which has the secret.
Ya pili ni kiuno yetu imebeba roho.
The third thing is our loins, has been carrying the spirit.
Halo?
Hello.
Hii kiuno imebeba roho.
This loin is carrying the spirit.
Ya tatu tunaongelea kuhusu baraka zinazotoka kwa neno, kwa sababu neno la Mungu ni nuru, inatakiwa ituangazie.
The third thing, we are speaking about blessing that comes from the word of God. Because the word of God is light. It's supposed to enlighten in our ways.
Na kuna watu hawana na neno la Mungu, wana njia nyoka nyoka, na kila mtu atalipwa kulingana njia yake.
And there are people, they don't have God's word. They have got their own ways, crooked ways. Everybody will pay according to their ways.
Amen.
Lakini wewe hapana, ulichagua njia mzuri,
But you, no. You chose a good way.
Amen.
utalipwa na Bwana,
You will be paid by the Lord.
Amen.
utalipwa na
You will be
Amen.
Bwana.
paid by the Lord.
Amen.
Ninataka nisungumuzie jambo la kwanza ya moyo ambaye inakuwa na siri.
I want to speak about first thing, the heart, which is full of secret.
Moyo unakuwa na siri.
The heart is full of secret.
Hatuwezi kutambua moyo.
We cannot know what the heart is.
Unaweza kuwa mrembo, unaweza kuwa mrembo, sisi tunakutamani nje,
You can be beautiful. You can be beautiful. We desire you outside appearance.
Kwa sababu siri ya moyo haiko nje, iko ndani.
Because the secret of the heart not outside, is inside the heart.
Na anojua siri ni Mungu.
Whoever knows the secret is God.
Amen.
Lakini sisi watu tunaona kinachomeremeta.
But we people, we see whatever is glittering.
Ndio kwa maana wengi walifuata macho ya nje, hawakujua mioyo.
That's why many people follow the outside appearance. They never knew the heart.
Leo wanaumia.
Today they are undergoing pain.
Sinipe meno mzuri.
Say a good amen.
Nihubiri ama niache?
Can I preach or not?
Inaingia ama inapita?
Inaingia.
Amen.
Amen.
Inaingia ama inapita?
Inaingia.
Simunipe nguvu.
Say amen.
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 Kuna watu leo katika huduma walichagua nje, lakini hawakutambua moyo.
There are people today through this ministry, they choose, but they never recognize their heart.
Kuna watu leo kwa ndoa walichagua nje, lakini hawakutambua moyo.
There are people today in their marriage, they looked outside appearance, but they never knew their heart.
Anojua moyo ni Mungu.
Whoever knows the heart is God.
Leo kwa sababu fulani ulikubali mtu, lakini moyo wake ulikuwa tofauti na vile ulivyokuwa unamuona.
Today, because of certain reasons, you accepted somebody, but his heart was different and the way you are seeing that person.
Oh, vijana mnaotaka kuoa, watoto mnataka kuoa, mnataka kuoleka, mili isiwadanganye na nje ya mtu isimdanganye.
You who want to be married, the one who want to marry, you want to be married, don't allow your body to lie to you. And outside appearance to lie to you.
Inatakiwa kuchunguza moyo.
You are supposed to examine the heart.
Tafuta Mungu, tafuta Yesu Kristo, ndiye atakwambia siri ya moyo wa mtu, ya kwamba huyu mtu nitamaliza naye safari ama
Seek the Lord. Jesus Christ. The one who tell you the This person finish doing the journey or not. Amen.
Amen.
Leo shida kubwa, shida kubwa ambayo imetawala dunia ni kwa sababu watu waliona nje.
Today, the bigger problem, bigger problem dominating the world is because
Amen.
Shida kubwa leo tunapitia kwa laana, tunapitia kwa madhabahu, tunapitia kwa uchawi, tunapitia maisha ya uganga, ni kwa sababu tulizaliwa, waliotuzaa walichagua kulingana nje, hawakujua mioyo.
considered outside appearance. Today, we are facing We are facing We are passing through We are facing the life of doctors. That's why we were born, those who born us, chose according to outside appearance. They never knew their hearts.
Amen.
Amen.
Sasa sikiliza,
Now listen.
sikiliza.
Listen.
Kutenda kwa Mungu ni tofauti.
God's working is different.
Hata leo usijilaumu.
Even today. Don't blame yourself.
Hawa unaona wanapanda madhabahu wanashuka, hawakuzidi, Hawakuzidi.
The one you are seeing work, they are not more than you. They are not more than you.
Ndio kwa maana ulikuwa kwa ulevi, Mungu akakuondoa.
That's why you used to be drunkard.
Amen.
God picked you.
Mungu akakuondoa.
God picked you.
Ana kusudi na wewe.
He has a purpose.
Anapoangalia moyo wako atakuleta kumadhabahu
When he look upon your heart,
Amen.
ili umtumikie.
Amen.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. Don't give up.
Hata una udhaifu, Mungu atakuondoa katika ile udhaifu,
Even if you have weakness, God will
Amen.
atakutumia kila anachotaka
Amen.
Whatever you
moyo wako.
Amen.
Amen.
Hata siku ya leo amini tu, badilisha moyo wako, badilisha moyo wako, badilisha moyo wako, badilisha moyo wako.
Even today, just Change your heart. Change your heart. Change your heart. Change
Amen.
Msinipiga mawe. Unajua mimi nahubiriaka hivi, wengine wanaenda nyumbani, wanaenda kukosana hivyo tu,
I do preach like this. Others go to their home.
Amen.
Just like that.
lakini ni Mungu ndio alikuwa amepanga.
But it's the God is the one who has planned.
Hello.
Hello.
Yes.
Sikiliza, walioona nje hawakujua mipango ya Mungu.
Listen. Those who saw outside appearance, they never knew the plans of God.
Walioona nje hawakujua mipango ya Mungu.
Those who considered outside appearance, they never knew the plans of God.
Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yako.
God has good plans for your life.
Hata umefika wa mwisho, Mungu atakupeleka, utakuwa namba 1.
You have reached the last one. God will take you. You'll be number one.
Hata watu hawakuhesabu, Mungu akikuchagua watu watakuhesabu.
Even people don't count you. God chooses you, people honor you.
Hata watu wamekusahau, Mungu akikuchagua watakukumbuka.
People forgotten you. When God chooses you, they remember you.
Hata wamekudharau, Mungu akikuchagua watakuheshimisha.
God chooses you, they honor you. Amen.
Inatakiwa uanze na kusahaulika.
It's supposed to start by being forgotten.
Hata sisi watumishi wa Mungu, kuna wakati ingine Hapana.
Even we servants of God, there are certain times. No.
Kile tunachotafuta, sikia Mungu.
What we are looking for is to hear the Lord.
Amen.
Amen.
Mungu amesema nini?
What is God saying?
Wengi leo tunashindwa kwa sababu gani?
Many today, we are unable. Why?
Hatumsikie Mungu.
We don't hear the Lord.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Zaidi kama unatoa sana, kama vile waimbaji wanaimba sana, unasema huyu ako na sauti nzuri, lakini kuna mtu hapo ambao amekaa, Mungu anamtayarisha, anamtoa kwa ulevi, anamtoa kwa usharati, anamtoa kwa uchawi,
Especially when you are giving more. The way worshipers do sing. You say this one has got a good voice. But there's somebody there who is dwelling there. God is preparing, taking him from drinking, taking him from prostitution,
Amen.
anataka amulete kwa madhabahu yake, kwa sababu ameshapewa jina, ameshasaulika ya
Want to take them in Because he has been given a name,
Amen.
kwamba huyu ni kilewa, akina maana, huyu ni malaya,
This one
Amen.
ana maana. Acha nikuambie siku ya leo, Mungu anakujua.
Amen.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Samueli wa kwanza 16 saba kumi.
First Samuel chapter 16 verse 7.
Samueli wa kwanza 17, Samueli wa kwanza 16 saba kumi.
First Samuel chapter First Samuel chapter 16 7 to 10.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7 hadi 10. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake,
Bwana akamwambia Samueli, ambie jirani wako, sitatazama tena mtu kwa uso.
Sitatazama.
Amen. Yeyote anaosikia Mungu haiko lazima vile ulivyo.
Amen.
Wengi walifanya uchaguzi na macho, lakini leo wanaumia.
Many did their election through their outside appearance, but today they are undergoing pain.
Amen. Amen.
Nipepe kwa jina la Yesu.
Whoever to me in the name of Jesus.
Aha.
Usimtazame uso wake,
Don't look upon his face,
Usimtazame uso wake,
wala urefu wa kimo chake,
hata urefu wake,
even if he's tallest,
kwa maana mimi nimemkataa.
kwa sababu mimi Mungu nimemkataa.
because I, the Lord, has rejected him.
Unaweza kuwa hapa, kuna sababu fulani iliyotokea kwa yule uliopenda na macho yake, lakini watu walikuongelesha.
You can be here. There is a certain reason that appeared to the one who loved with his eyes, but people spoke to you.
Amen.
Hapana.
Say no.
Unaona, kubali huyu, huyu ndio mzee mzuri, anaweza kuikaa.
You see, accept this one. This one is a good man. He can dwell with you.
Unaona mapito umepitia.
You see the challenges you have been facing.
Acha nikuambie, wale watu wanaokusukuma wanakuacha
Let me tell you, those who are pushing you, they leave you.
Amen.
peke yako.
Amen.
Wewe ulize Mungu.
Ask the Lord.
Amen.
Mungu anaokukataza ana kusudi,
God who owns you.
Amen.
kwa sababu Mungu anaona mbele,
God
Amen.
anaona moyo wa mtu.
Amen.
Anaweza kuwa na maneno mazuri, lakini moyo wake hauko kama yako.
Can have good words, but his heart not like your heart.
Amen.
Amen.
Nimeongea mzuri?
Amen.
Ah.
Amen.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo.
Mungu angalii kama mwanadamu.
God never looks like a man.
Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Inua mkono juu, ambie jirani wako, sitafanya tena makosa kwa uchaguzi wangu, hata kufanya business, hata kuoa, hata kuoleka, sitaumia tena kwa kufuata macho.
Raise up your hand. Tell your neighbor, I'll never do a mistake again in my choosing, even to do business, even to marry, even to get married. I'll never undergo pain again. To follow my outside appearance.
Nitamuuliza Mungu.
I'll ask the Lord.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu,
Yese akaita.
Yese called.
akampitisha mbele ya Samueli.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu huyu alikuwa mnono, alikuwa amebeba vyuma, alikuwa mrefu na alikuwa askari, lakini alipokuja ili achaguliwe, hata nabii akuona, kwa sababu aliona nje.
This one was so huge. He was tall. He was a soldier. But when he came, so as to be chosen, even the prophet never saw him because he saw outside appearance.
Amen.
Amen.
Aliona nje.
He saw outside appearance.
Amen.
Hata sisi tunaweza kukuchagulia na kusema niko na kijana na niko na msichana, lakini wewe tazama,
Even we can choose you and say I have a boy and I have a lady, but you,
Amen.
ukiona haviko sawa, hapana, badilisha.
when you see things are not okay,
Amen.
change your position.
Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Akasema nini Mungu? Bwana hakumchagua.
God never choose this one.
Akatoa wa pili.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Akasema nini? Mpendwa, unaweza kuwa umedivorce, umedivorce, umedivorce.
Brethren, you have been divorcing and divorcing.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Tafuta Mungu.
Seek the Lord.
Tafuta Mungu.
Amen.
Tafuta Mungu. Usikate tamaa.
Amen.
Don't give up.
Usijiite malaya.
Don't call prostitute.
Waza kutafuta tafuta. Simama.
Amen.
Unaweza kuwa ulichagua na macho.
Amen.
Unaweza kuwa uliambia na watu.
Amen.
Yule ambaye atakuwa kulingana moyo wa Mungu, Mungu anamtayarisha.
The one who will
Amen.
Bado amefichwa, bado ako maficho.
Amen. Amen.
Akionekana watu watasimama, akionekana watu watakubali.
Amen. Amen.
Him. Amen.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Kwa sababu amesoma sana, kwa sababu ni kabila yako.
Because it's learned. Because it's your tribe.
Ninaoa kwa sababu ni kabila yako.
I'm marrying him because it's my tribe.
Kwa sababu mnaongea lugha moja.
Because you are speaking one language.
Lugha moja si moyo.
One language, not the heart.
Kwa sababu tumetoka maeneo moja.
Amen.
Because you are coming from one place.
Umeacha yule ambaye alikuwa na Yesu ndani mwake, aliyokuwa na utu ndani mwake, ukapende lugha.
You have left the one who had Jesus in him, who had kindness in their heart. You loved your language.
Hautakula lugha, hautaishi lugha, hautatembea na lugha,
You never eat your language. You never live your language.
Amen.
utachukia hiyo lugha.
You hate that language.
Amen.
Wave at me, please.
Amen.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Bwana kumchagua huyu.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana akasema, sijaona.
And the Lord said, I've not seen.
Kuna watu hapa wanakataliwa.
There are people here.
Acha niongee mahali pale sana, kwa sababu ndiyo huduma hiyo, ndio inaumiza watu wengi hapa.
They are rejected. That's the ministry that is hurting many people.
Amen.
Nikisema wingi wako hapa wameumia hiki kitu,
When I tell many they are here.
Amen.
si ni hivyo?
Is it so?
Watu wengi wameumia.
Many people undergoing pain.
Unaona mwanamke anasema kwamba mimi ni mwanamke mrefu, inatakiwa nioleke na mwanaume mrefu kama mimi.
You see a woman tells you, I'm a tall woman. I'm supposed to be married with a tall man like me.
Urefu wa mwanaume si moyo wake.
The tallness of a man, not his heart.
Amen.
Urembo wa mwanamke si moyo wake.
The beauty of the lady, not her heart.
Amen.
Kwa ajili ujua kwamba umeoa ama umeoleka na mume anokuwa mipango ya Mungu ama mke anokuwa mipango ya Mungu.
In order to know that you are married or married with the husband who is in the plans of God, or the woman who is in the plans of God.
Jambo la kwanza, mambo ya kati mkuwe pamoja.
First thing, you need to be together.
Amen.
Moyo una siri,
The heart is full of
Amen.
nani anaweza kuitambua?
secrets. Who can know the heart?
Ni Mungu.
It's only
Amen.
Ni kumaanisha kwamba Mungu alibeba moyo akaificha aionekane,
God. It means that God carried the heart and hide.
Amen.
Cannot be seen.
lakini anopenda ndiye anajua nani amependa,
But whoever loves is the one who knows who has loved.
Amen.
ndiye anajua nani wakwambia si.
The one who knows Who tell the secret.
Amen.
Ukiona ndani amuko sawa, mujiulize maswali.
If you see you are not together, ask yourself questions.
Amen.
Hiyo iko simple.
Amen.
Iko simple kwa sababu ule alikuwa mipango ya Mungu inatakiwa ingie ndani ya moyo wako.
The one was in the plans of God. Supposed to enter in your heart.
Amen.
Mkuwa mipango moja.
To be one plan.
Si vema mwanamke amebarikiwa anafanya jambo bila mume wake kujua, hawaku moyo mmoja.
Not good. A woman is blessed. He does something without telling the husband. They are not in
Amen.
Si vema mume amebarikiwa amefanya jambo bila mke wake kujua,
one heart. Not good. Husband is blessed, has done something without their wife
Amen.
hawaku moyo mmoja.
knowing. They are not of one heart.
Amen.
Kwa hiyo watu wanaona nje, lakini ndani, ndani kuna siri.
People are seeing outside, but inside, inside, there is a secret.
Amen.
Watu wanaumia,
People are undergoing pain.
watu wanalalamika,
People are complaining.
Amen.
watu wamechoka.
People are tired.
Amen.
Halo,
Hello.
Yes.
ndio kwa maana tunalia, ndio kwa maana tunahangaika, ndio kwa maana tunazunguka zunguka.
That's why we are crying. That's why we are suffering. That's why we are going round and wondering.
Kwa sababu gani?
Why?
Macho ya nje.
Outside appearance.
Leo watumishi wa Mungu tumeona nje, yule unaokubali ndiye anakupangia mabaya.
Today the servants of God, we have been considering outside appearance. The one who accepts, the one who are planning evil against you.
Amen.
Marafiki haujua moyo wake, ule unaosogea karibu, unaoambia siri yako, amujua vizuri.
Friends, you don't know the heart of your friend. The one that you are coming nearer, the one you share your secret to. You don't know that person.
Amen.
Mwanamke mzuri ni yule anotunza siri ya nyumba yake,
A good woman is the one who takes care of the secret of his
Amen.
ya maisha yake.
household, of his life.
Amen.
Mwanaume mzuri ni yule anotunza siri ya mke wake,
A good man The one who takes heed of the secret of her wife,
Amen.
ya maisha yake.
of their lives.
Amen.
Lakini mkifika viwango vya siri yenu imetoka nje, ni kumaanisha kwamba ndani ya moyo hamuko mtu tena.
But when you reach an extent of the secret, your secret comes outside. It means inside the heart.
Amen.
Halo, ulichagua vibaya, si mapenzi ya Mungu.
Hello. You choose
Macho ilikudanganya, lakini umrudie Mungu, atagusa moyo wako,
against the will of God. Your eyes lied to you. But be back to the Lord. He will touch
Amen.
kwa sababu Yesu alikuja kukanda walioumia mioyo,
your heart because Jesus came to heal
Amen.
walioumia mioyo.
those who
Amen.
Kuna mtu moyo wake umebaki kidonda.
hearts were hurted. There is somebody God is looking for you.
Yesu amekutafuta asubuhi ya leo, ana dawa ambaye ni neno lake,
He has a medicine that the word
Amen.
atamaliza hiyo kidonda.
will end that wound in your
Amen.
Sema nimepokea,
heart. Say I
Nimepokea.
sema nimepokea
receive. Say I receive.
Nimepokea.
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
nimepokea.
I've received healing.
Nimepokea. Amen.
Amen.
Juzi
Yesterday, previous day, we were together somewhere.
nilikuwa na Baba Joy mahali fulani, tunaangalia TV,
We were watching.
tukaona, tukaangalia TV, si kuwatch.
We were watching TV.
Tunakuwa tunatafuta TV ya kununua.
We wanted to buy a TV.
Sasa pesa tulikuwa na haikukuwa inatosha.
Now, the money we had was not enough to buy TV.
Tumezungumza na mama kabisa, Bei.
We were speaking with a woman there.
Wakati tulifika, mume ndio alitupokea.
When we reached, the man is the one who received us.
Mume akasema hapana, mwendeni muongee bei na mama.
And he said, no. Go and bargain with them.
Na tukaenda kuongea na mama bei, na tukamwambia pesa tunayo iko hivi na kumebaki, tutakuja kukupa Friday.
We went to bargain to speak about the price. And we told her the money we are having is like this and is remaining. We'll come and give to you on Friday.
Mama akasema mongoje nienda kwa baba.
She said, wait and go and ask from the husband.
Akaenda kwa baba, wakaongea, akarudi akasema mkuje.
He went to ask from the husband. They spoke and he came back and said, come.
Kisha hana jibu, anaambia acha niulize mzee.
Then she had no answer. Let me ask my husband.
Ni kumaanisha hapo hakuna mwenye vitu.
It means that there
Amen.
is no ownership.
Amen.
Amen.
Kuna mtu amenisikia?
Is somebody understanding?
Amen.
Imenifunza mimi,
It taught me.
Amen.
hakuna mwenye vitu.
Amen.
There's no ownership.
Vitu ni vyetu,
Things are ours.
Amen.
vitu ni vyetu,
Things are
Amen.
na wameshaongea ya kwamba tusifanye hiki,
ours. They have already spoken that never to do this.
Amen.
na wameelewana, na wote waliongea lugha moja.
They are in agreement. And all they spoke one language.
Amen.
Mali pana moyo moja, pana lugha moja.
Where there is one heart, there is one language.
Amen.
Mwanamke si mwizi.
A woman not a thief.
Wewe unatoa, unapeana, mume wako ajui.
You give out without your husband knowing.
Kuna wanawake kama hao.
There are women like that.
Vitu vya mume wako, vitu mnavyotesekea, unapeana bila mume wako kujua, unajua.
The things of your husband, the things that you are suffering to get, you are giving out without your husband knowing. You are killing yourself.
Kama uko na mke kama ule, kama uko na mume kama ule, piga magoti, omba Mungu.
If you have a certain a wife like that, you have a husband like that, kneel down, pray to God.
Amen.
Ama njia ingine, ajui uchungu wa maisha.
In other words, he doesn't know the pain of life.
Amen.
Halo,
Hello.
Amen.
nipepe kwa jina la Yesu, nipepe
Wave at me in the name
Amen.
kwa jina la Yesu.
of, wave at me, please.
Ambie jirani wako, leo ninabadilika.
Tell your neighbor, today I'm going to change.
Leo ninabadilika.
Si nilisema nimeleta dawa eh?
Amen. Amen.
Msinichukie, ndio neno la Mungu,
Don't hate me. That is God's word.
sababu mimi napenda nihubiri baraka na nitafika.
I like to preach blessing and I reach there.
Amen.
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 Ikanigusa kabisa sauti moja.
It touched me. One voice.
Kwa njia nyingine, mke aeze kutoa kitu apeye wa kwao mume bila kujua.
In other words, a woman cannot give out something and give to their family without the husband
Amen.
Mume aweze kutoa kitu apewe wa kwao mke bila kujua.
knowing. The husband cannot take something and give to the family without the wife knowing.
Amen.
Ikifanyika hivyo, moyo si moja,
When it happens like that, the heart is not one.
Amen.
kuna kitu.
There is something.
Halo,
Hello?
Amen.
halo,
Hello?
Yes.
unaona katika huduma
You see in the ministry,
wewe umetoka nabii, mimi sijajua, mimi ndio nimembeba, amefuata Mungu wangu, yeye amekuwa nabii.
you are a prophet. I don't know that you're a prophet. I'm the one who is carrying, is following my God. He has become a prophetess.
Kuna watu anafuata kwa nyumba, anatolea unabii.
There are people who are following the house and prophesying.
Kuna watu wanampa vitu vya unabii.
There are people who are giving out things through prophecy.
Unaona kuna vitu vingine papa anakataa,
There are things which
Amen.
si tunakataa.
Papa rejects.
Kama Mungu ameongea, kama Mungu ameongea, hapana,
If God has spoken, God has spoken.
Amen.
No.
hiyo hatuko moyo moja.
We are not of one heart.
Amen.
Kama Mungu amekupa neema, sikuja
If God has given you grace, come.
Amen.
tuombe Mungu na tufanye kazi pamoja.
Pray to God and work
Amen.
Kwa nini
together. Why?
unaogopa nini?
Why are you afraid?
Daudi haiko.
David.
Wakati hao watu wanapita, Daudi haiko.
The moment these people were passing, David was not present.
Daudi haiko, ahesabiki, amesaulika.
David was not there. Was not counted. Was forgotten.
Hata wewe unaweza kuwa umesaulika.
Even you, you can be forgotten.
Acha nikwambie, uko kwa mipango ya Mungu.
Let me tell you, you are in the plans of God.
Yeyote ambaye Mungu anatafuta, anaita
Anyone who God is looking for, he calls
Amen.
huyu mtu, Mungu anamsikiaka.
this person. God hears that person.
Amen.
Ndio kwa maana uliona Daudi
That's why you saw David
alikuwa kwa mazoezi.
was just in training.
Yeyote Mungu anatumia, kuna mapito alikuwa nayo.
Anyone God uses, there are challenges he was facing.
Amen.
Daudi alikuwa kwa mazoezi, anapikana na dubu, anapikana na simba, alikuwa anafanya mazoezi.
He was in exercise. He fought with bear. He fought with lion.
Wandugu zake wao hawako.
The brothers, they were not there.
Mungu wako lazima na watu wamepitia.
God is need people who have been facing.
Amen.
Mwisho njoo huyu Daudi
At the end, that is David.
Amen.
alipoimba kindanda,
When he was playing the instrument, the spirit, evil spirit in Saul got
maroho iliyokuwa mwa Sauli ikatoka.
Amen.
out.
Ndugu, dada,
Brother and sister,
Nani anaweza kukutafuta?
Who can be looking for you?
Umefanya nini utafutwe?
What have you done that they can look for you?
Kwa sababu Daudi alitafutwa, Mungu alimtafuta, watu walimtafuta.
Because they looked for David. God looked for David. People are looking for David.
Kuna viwango vya maisha inatakiwa kukuwa mtu wa kukuconnect na mtu.
There are levels of life. They are supposed to be somebody to connect you to somebody.
Amen.
Amen.
Na Daudi alipoangusha Goliathi, inatakiwa Jonathan ampende.
And David, when he made Goliath to fall, Jonathan is supposed to love David.
Amen.
Amen.
Mtu anaotafutwa na Mungu akufwe kifo
Somebody God is looking for. Never die the
Amen.
ya mikono ya watu,
death of man's hand.
Amen.
akufwe kifo ya maneno ya watu,
Never die the death of words of
Amen.
akufwe kifo ya mipango ya watu.
people. Never dies the plans of men.
Amen.
Umetafutwa na Mungu,
God is looking for you.
Amen.
umekubalika na Mungu, hautakufa kifo cha watu.
God has accepted you. You never die in man's hand.
Amen.
Amen.
Sasa mali ninajiuliza swali, Jonathan baba yake ni mfalme.
Where I'm asking myself question, Jonathan, his father, is a king.
Kwa hiyo Jonathan ni murithi ya ufalme, lakini Jonathan anamwambia Daudi ya kwamba sitakubali wewe ukufe, ninafanya na wewe agano.
Now Jonathan is an heir to king. But Jonathan tells David that I never accept you to die. I'm making a covenant with you.
Wakati utakuwa mfalme, mimi nikuwa mtu wa pili,
The moment you emerge a king, I'll be the second person.
na baba yake ndio mfalme, baba yake ndio mfalme.
And the father is the king. The father is the king.
Acha nikuambie,
Let me tell
Amen.
Mungu akupatanishe na watu,
you, God to connect you with
Amen.
Mungu akupatanishe na watu
people. God to connect you with people.
Amen.
katikati ya wale
In the midst
Amen.
wanaokupangia mabaya.
who are planning evil
Amen.
Mungu alete siri yao.
against you, God to bring their secret. Amen.
Ijapo Jonathan hakumpenda Daudi na moyo wake, Daudi angekufa,
If Jonathan never loved David, all of his heart, David could have died
Amen.
kwa sababu baba yake alikuwa na mipango.
because the father had evil plan
Amen.
Na wewe hautakufa kwa jina la Yesu.
against David. He never died in the name of Jesus.
Amen.
Mipango yote wanaokupangia
Every plan they're planning in the year
Amen.
2025 haitakupata kwa jina la Yesu.
2025, will never get you in the name of Jesus. Amen.
Shout fire.
Shout fire.
Number 2, kiuno
Loins, which
ambacho inachozaa
bears
maroho.
the spirit.
Kiuno.
The loins.
Kwa nini ninazungumzia kuhusu kiuno?
Why am I speaking about loins?
Mungu ndiye anajaribu kiuno.
God is the one who tests our loins.
Mungu ndiye anaona kiuno.
He's the one who examines our loins.
Mungu anaona moyo.
He sees the heart.
Ni kumaanisha kwamba vile uko hapa kwa madhabahu haya, Mungu anaona moyo.
It means that the way you are here in this altar, God sees your heart.
Tendo yoyote unaofanya, Mungu ataleta jibu
Every action you commit, He'll bring an
Amen.
kulingana presence yako
answer according to your presence
Amen.
katika madhabahu haya.
in this
Amen.
Ni kumaanisha kwamba aliyokanyaga madhabahu ya uganga ni babu,
altar. It means that whoever stepped on the altar of witchcraft is your
Amen.
ni shosho,
grandfather, your grandmother.
Amen.
alipeleka na uzaa katika madhabahu.
He brought even his generation to the altar of witch doctor.
Amen.
Hapo niko sawa?
Am I okay?
Wewe hujazaliwa,
You are not born yet.
hata mama yako hajazaliwa, hata nani mwingine hajazaliwa, lakini ule babu kazi yake ni uganga, kazi yake ni uchawi, Uzao wake, uzao wake, maroho ilikuwa, maroho ilikuwa.
Even your mother was not there. Somebody else was not born. But that grandfather, his work was going to doctor, was going to wizard. His loins, loins and generation, the spirits were there. The spirits were there.
Alipozaa, alipozaa,
When he had children, when he had children,
Amen.
alipozaa,
when he had
Amen.
ndio imekuja kujimanifest.
children, it came to manifest itself.
Amen.
Roho gani unayo?
Which spirit do you have?
Ile roho unayo, kuna mali imetokea.
The spirit which you have it came from somewhere.
Amen.
Halo,
Amen.
Hello?
kuna mali imetokea.
It came from somewhere.
Amen.
Tamani sana siku ya leo uzaliwe na Yesu Kristo,
Desire so much today to be born by
Amen.
uzaliwe na Yesu Kristo,
Jesus Christ. To be born
Amen.
uzaliwe na Yesu Kristo,
by Jesus. To be born by
Amen.
hadi uzao wako utaokolewa.
Jesus. Even your generation will be delivered.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye ni Ibrahimu, alikutana na Melkisedeki, na Ibrahimu alikuwa anamsikia Bwana.
There is one person who is Abraham. He met with Melchizedek. And Abraham was hearing the Lord.
Mungu akamwambia toka, Ibrahimu akatoka.
God told him, get out. Abraham got out.
Mungu akamwambia umebarikiwa, lakini hizo baraka Ibrahimu aione.
God told him that you're blessed. But the blessing, Abraham never saw it.
Amen.
Ibrahimu wako na mke, mke azaa, Ibrahimu aone, lakini Mungu anamuona kwa macho yake ni
He had a wife. The wife was barren. He never saw the blessing. But God saw him in his eyes,
Amen.
mubarikiwa,
he's blessed.
Amen.
lakini kila anachopitia haiko Mubarikiwe.
But whatever is facing, The Lord
Amen.
Hadi ilifika viwango ya kwamba Ibrahimu akamuuliza Mungu, nani atakuwa murithi
blessed. Even it reached an extent that Abraham asked the Lord, who will be an heir
Amen.
wa hizi mali ninazo?
to this wealth that I am having?
Shida ilikuwa ni kiuno.
The problem was the loin.
Amen.
Ibrahimu akasema hapana, hata mfanyakazi wangu yeye atabaki, kwa sababu sina mtoto na nimeshazeka, mke wangu amezeka, kwa hiyo hatuna mtoto.
Abraham said, no, even my servant can be remain because I don't have a son and I'm already old. My wife is old. We don't have a son.
Acha nikwambie, kuna uzaa, kuna tumbo, kuna mikono ya watu inafunguka
Let me tell you, there are some generation, there are some womb, there are hands, people who are delivered the moment,
Amen.
wakati unakutana na watu
the moment you meet with
Amen.
wamevaa neema.
people, they are wearing your grace.
Amen.
Ibrahimu kwa ajili apate Isaka, apate Isaka, apate Yakobo,
Abraham, in order to receive Isaac, to get Isaac, to get Jacob,
Amen.
apate Yakobo,
to get
Amen.
apate Yusufu,
Jacob, to get Joseph,
Amen.
apate Yuda, apate Lawi.
to get Judah, to get
Amen.
Ni wakati alikutana na Melkisedeki.
Levi. The moment he met with Melchizedek,
Amen.
Kabla hajakutana na watu watatu, alikutana na Melkisedeki.
before meeting with three people, he met with Melchizedek.
Alipokutana na Melkisedeki, akatoa chekumi ya kazi ambaye alienda kutumika na mikono yake, na pale Mungu aliona kiuno chake
When he met with Melchizedek, he gave out 10% of the work which he went to serve with his hand. And there, God looked at his loins,
na watoto wamekaa kwa kiuno.
and the children were dwelling there.
Amen.
Sadaka yote umetoa kwa madhabahu haya inakomboa uzao wako,
Every sacrifice you have given is delivering your generation,
Amen.
inafungua kizazi chako,
delivering your
Amen.
inafungua watoto wako,
generation, delivering your children,
Amen.
inafungua.
Amen.
delivering.
Na ninapotabiri hivyo, kama haujapokea mtoto leo, nimekuletea Mungu anafungua tumbo lako,
When I prophesy like that, if you have not received a child, today I brought, God is opening your womb.
Amen.
unapokea kwa jina la Yesu,
You are receiving in the name of Jesus.
Amen.
unapokea kwa jina la Yesu,
You are
Amen.
unapokea kwa jina la Yesu.
receiving in the name. You are receiving in the name of
Amen.
Utasa wa mikono Mungu anakuzalisha kwa jina la Yesu.
Jesus. Barrenness in your hands. God will reproductive.
Amen.
Mikono yako inafunguliwa.
Your hands will be delivered.
Amen.
Amen.
Waibrania 7:1 hadi 5.
Hebrews chapter 7 verse 1 to 10 to 5, sorry.
Kitabu cha Waibrania
Hebrews
7 1 hadi 5.
chapter 7 verse 1 to verse number 5.
Tenda haraka.
Kitabu ni cha waraka kwa Waebrania mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi 5. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi,
Ambia jirani wako makutano.
Tell your neighbor, meeting.
Makutano.
Mwambie tena makutano.
Meeting.
Wote wabaya niliokutana nao wakaribu moyo wangu, leo mabadiliko, leo
Anyone who are evil that I met with destroyed my heart. Today, changes.
Amen.
Today,
Amen.
ninakutana na mwanaume mmoja, Yesu Kristo
Amen. Amen.
Jesus Christ is
Amen.
anabadilisha.
Amen.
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 Unabii wako unatimilika kupitia neno la Mungu la leo.
Your prophecy is accomplished through the word of God.
Amen.
Ahadi ya Mungu inavaa mwili kupitia neno la leo.
The promises of God become reality through the word of
Amen.
Kuna mtu nimeletea hiyo baraka, ni wewe.
God today. I brought the blessing to
Amen.
Kuna mtu anapokea hiyo baraka, ni wewe.
somebody. Somebody receiving the blessing is you.
Amen.
Aha.
Amen.
aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki,
Akambariki.
And he blessed him.
ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Mfalme wa haki, mfalme wa Salemu, mfalme wa amani.
Prince of Peace.
Amen.
Hana baba, hana mama,
Amen.
Ana baba, ana mama.
He doesn't have a father or mother.
Wewe unaotafuta watu kwa kabila, wewe unafuata, ukipata mtu jambo la kwanza, mimi ni kabila fulani, mimi ni kabila fulani.
You are looking for people of your tribe. I'm not of this tribe.
Kwa nini?
I'm not of this. Why?
Kwa sababu hauna Mungu.
You don't have God.
Sisi kabila yetu ni Wakristo.
We are our tribe. We are Christians.
Amen.
Sisi kabila yetu ni Wakristo.
Our tribe is Christianity.
Amen.
Hatuangalie kule tumetoka,
We don't look upon we are getting up.
Amen.
tunaangalia wale wana moyo.
We are looking at those who have the heart.
Amen.
Tunaangalia wale wana moyo, wale
Look upon those who have the
Amen.
wamevaa wokovu, wale
heart. Those who are wearing
Amen.
wanakuwa wenye haki, wale
salvation, who are
Amen.
wanakuwa wa kweli.
righteous, who are the truth.
Amen.
Kama we mwongo, una baba yako.
Amen. If you are a liar, you have your father.
Amen.
hana baba, hana mama,
Ana baba, ana mama,
No father, no mother.
hana wazazi,
ana uzazi,
No parents.
hana mwanzo, hana
ana mwanzo, ana mwisho.
No beginning, no end.
mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Basi Angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale wa upatao ukuhani.
Katika wana wa Lawi.
And very Do you agree?
Tunaelewana vizuri? Hapa kitabu kinaongelea kuhusu Ibrahimu na Walawi.
Here the book is speaking about Abraham and the
Walawi wanatajika kusudi gani?
Levites are mentioned for what purpose?
Na Walawi ni wanani?
Who are Levites?
Walawi ni watu wanaokaa kumadhabahu kwa ajili ya kula chekumi.
Levites are the people who dwell in the altar in order to eat 10%.
Amen.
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 Kwa hiyo Ibrahimu alipokutana na Melkisedeki hakukuwa na mtoto.
Now Abraham, when he met with Melchizedek, he never had a child.
Lawi hajazaliwa, Isaka hajazaliwa, Yakobo hajazaliwa, lakini kiuno chake kilikuwa na mambo.
Isaac was not born. Jacob was not there, but his loin had issues.
Amen.
Halo.
Amen.
Hello?
Na katika wana wa Lawi nao wale wa upatao ukuhani, wana wa amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
They are from the loins of Abraham.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Unisikilize sasa.
Listen to me attentively.
Ibrahimu baada kutoka, Ibrahimu alikuwa tasi, Mke wake tasi.
Abraham after getting out, he was barren. His wife was barren.
Ibrahimu azaa.
He never had children.
Ibrahimu haengeacha Mungu ili atafute mpango wa kando.
Abraham could not have left the Lord to look for another woman.
Alizidi kuwa mtiifu
He continued to be
Amen.
kwa kumsikia Bwana kwa hali yote ambayo Mungu alimbariki, lakini Ibrahimu alikuwa jibu, alikuwa baraka kwa wale waliokuwa wameumia.
obedient to hear the Lord. In every condition which God had blessed him, but Abraham was an answer, was blessing those who
Inatakiwa ajitolee.
pain. Supposed to
Amen.
Mtu yoyote Mungu anaita anajitolea kwa ajili ya kukomboa wengine,
sacrifice. Anyone God
Amen.
anajitolea kwa ajili ya kukomboa wengine.
Amen.
Si wewe unayoenda kukomboa, lakini Mungu aliyokuchagua aliona moyo wako, aliona utiifu wako, aliona kujituma kwako, uaminifu wako.
Amen. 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 Amen.
Atazidi kuwa pamoja na wewe, hautalia.
Amen. Amen.
Hakuna yoyote anayoinuka mbele yako, kwa sababu si kwa nguvu zako, imegharimu aliyokuchagua.
Amen. Amen.
Ambia jirani wako, nimechaguliwa na Mungu.
Tell your neighbor, I'm chosen by the Lord.
Ndipo Ibrahimu alipomaliza baada ya kuachana na Lot, wakati walipokuwa wanakosana na Lot akachagua njia yake, akaenda Sodoma na Gomora, na hawa watu wakakuja wakawachapa, wakanyang'anya vitu vyote.
I'm Abraham. When he finished, after separating when they had issues, Lot chose his way, went to Sodom and Gomorrah, and these people They beat them up and took their belongings.
Ibrahimu aliposikia akaambia watu wa kazi, naye Ibrahimu akaingia mvitani.
When Abraham heard the news, he told people, his servants, and Abraham entered in the battle.
Walipoenda wakachapa wale watu, wakanyang'anya vitu vyote.
When they went, they beat these people up and snatched everything.
Na walipokuwa wanakuja, Ibrahimu akasema kwamba hivi nimepata si kwa nguvu zangu, na nimekutana na mtumishi wa Mungu.
When they were on their way coming back, Abraham said, "This one I've received, not by my power, I met with the servant of God.
Acha nikwambie, wote wana moyo wa Mungu.
Let me tell you, all of the heart of God.
Kuna watu utakutana na wao wa moyo kama wako.
There are people who will meet the heart of
Ukijiunganishe kwake, malango inafunguliwa.
Be open. Amen.
Huyu mama si ni mhuduma?
This one, she's a
Amen.
Amen.
Ni mhuduma ambaye amefanya huduma Lodwar hii.
minister also. She's a minister.
Amen.
She has been ministering in Lodwar
Kabisa.
Amen.
for many years.
Mume wake si wamefanya huduma Lodwar hii?
Amen.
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 Lakini mtoto wake alipokuwa mgonjwa hakuwa kitumaini tena.
But the child, when he was sick, There was no hope.
Yeye mwenyewe alianza kupiga hesabu, kaploti kangu ni kadogo,
Amen.
My plot
watu wataikaa wapi?
Amen.
Kwa hiyo alianza kupiga hesabu ya matanga.
Now,
Amen.
Acha nikwambie, mali ya akili zako zimefika mwisho, ndipo Mungu atenda kuinua mtu mmoja, ndipo Mungu atenda kukuonesha na mtu mmoja ya kurejesha kilicho chako.
Amen.
Asubuhi ya leo nimetumwa kwa madhabahu haya, usikate tamaa, usikate tamaa, kilicho chako kinarejeshwa. Haijalishi, haijalishi
Doesn't matter.
Amen.
miaka anahubiri, haijalishi wokovu anao, haijalishi kujulikana nao.
Amen. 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 Amen.
Shida, jikonete, jikonete, jikonete na mtu ambaye Mungu ametuma, yule ambaye haujui, yule ambaye haujui, haujawahi, lakini unapojikonete, Mungu wake, Mungu wake Anajibu maombi yako, anajibu maombi yako, anajibu maombi yako, anajibu maombi yako, anajibu maombi yako. Sasa sikiliza, Alipokuja kwa madhabahu haya, hakukuja peke yake, ni kumaanisha alibeba kiuno chake akaleta kwa madhabahu haya.
Now listen. When he came to this altar, he never came alone. It means he carried Amen. Amen.
Na Mungu akaingia kwa kiuno akasema, Bwana anolaza hospitali, mimi Mungu uliokuja kutafuta mahali hapa, kila.